Ni vizuri kwanza katika utangulizi wangu, kwanza kabisa ni kishukuru chama changu, nishukuru chama taifa Chadema, ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba. Kama mnavyojua kwamba chama chetu kimekuwa na ratiba ya maandamano sambamba na mikutano ya hadhara, na tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, baadaye tukaenda Mbeya, tukamalizia Arusha. Lakini baadaye chama taifa kikapanga maandamano mengine ambayo yamemalizika wiki iliyopita. Na ndugu zangu wananchi wa jimbo la Kibamba, mtambue kwamba chama kilikuwa na ajenda mbalimbali sana. Ajenda mojawapo ilikuwa ni kushinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kupunguza gharama za maisha. Kama mnavyotambua kwamba kumekuwa na vilio vingi vya Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba katika changamoto ya maisha kuwa magumu, na tunaona serikali ya CCM pamoja na kupaza sauti zetu sisi kama Watanzania, lakini mpaka sasa hakuna jitihada yote ambayo tumeona serikali ya Chama cha Mapinduzi ikizingatia katika changamoto ya ugumu wa maisha. Na sasa hivi mbaya zaidi, wiki hii ambayo imeisha, tumeona ripoti mbalimbali kuhusiana na mafuta kwa maana petroli, diesel vimepanda bei. Pamoja na kupaza sauti zetu, lakini bado serikali hii imeendelea kupandisha gharama za maisha, na sasa hivi mafuta yako juu, petroli na dizeli. Kwa tutegemee kwamba kilio kitazidi kuongezeka. Na sasa rai yetu ni kuendelea kushinikiza serikali ya CCM kuona kwamba kuna kila sababu za msingi za kuhakikisha kwamba katika baadhi ya bidhaa, katika baadhi ya mahitaji yanayogusa maisha ya Watanzania zinapungua, pamoja na mafuta kwa maana petroli pamoja na dizeli. Kwa hiyo tumeona tukipongeze chama kwa hatua ambayo imeendelea kupaza sauti kwa ajili ya Watanzania. Lakini jambo la pili katika utangulizi wangu, najua tumekuwa katika kipindi cha mvua na wako wananchi mbalimbali na Watanzania wenzetu ambao wameathirika, nyumba zao zimebomolewa, zimebomoka, kumekuwa na mafuriko. Lakini pia hata ndani ya jimbo letu la Kibamba yako maeneo ambayo yameathirika, kumekuwa na mafuriko, nyumba za wananchi zimebebwa kule maeneo ya kata ya Kibamba na kata ya Mbezi, maeneo ya Mpiji Magoe. Kwa hiyo kwa niaba ya chama pia nitoe pole kwa Watanzania na wananchi wote wa jimbo la Kibamba kwa adha mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza kwenye kipindi cha mvua. Ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, baada ya utangulizi huo, sasa naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuwakumbusha viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza taifa hili, viongozi ambao wamepewa dhamana kuongoza serikali za mitaa ndani ya jimbo la Kibamba, kuongoza kata sita ndani ya jimbo la Kibamba pamoja na jimbo husika. Jambo la kwanza kabisa nitagusia kidogo habari ya ripoti ya CAG. Ndugu zangu, kama mnavyojua kwamba mwezi uliopita tumepokea ripoti ya CAG, na bahati nzuri sisi watu wa mkoa wa Ubungo kichama, kwa maana wilaya hii ya Ubungo, tunashukuru kwamba aliyekuwa mstahiki meya ndugu yetu Boniface Jacob alitolea ufafanuzi kuhusiana na ripoti ya CAG hasa inayohusiana na wilaya yetu hii ya Ubungo. Kimsingi ripoti ya CAG imetoa maelekezo kutokana na hasara ambazo tumeendelea kuzipata katika maeneo mbalimbali. Na hii ndio maana tunaongea na waandishi wa habari kuwatangazia nyinyi wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba kwamba serikali ya CCM imeshindwa kusimamia mapato ya wilaya ya Ubungo, kwa sababu kila ripoti za CAG ambazo zinakuwa zinatoka mara kwa mara kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha, kumekuwa na wizi ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara. Lakini jambo la ajabu na jambo la kusikitisha, serikali hii hatujaona ikifanya jitihada za namna yote katika kufuatilia yale mambo ya msingi kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Na ni jambo la fedheha sana, kwa sababu kila ripoti zinazotolewa wilaya yetu ya Ubungo imekuwa ikiendelea kupata hasara mara kwa mara, kwa mara kumekuwa na usimamizi mbovu na uendeshaji mbovu, kama ambavyo Mheshimiwa Boniface Jacob alitolea ufafanuzi kutokana na ripoti ambayo itolewa na CAG. Lakini jambo la pili ambalo tumeona pia tuweze kulizungumza hasa kwa wakazi na wananchi wa jimbo la Kibamba. Ndugu zangu, tarehe 15 mwezi wa 4 kuna barua ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao, ambayo barua ile iliandikwa na Tume ya Uchaguzi Taifa. Japo barua ile inaonekana kwamba ni tume huru, na sisi tunasema kwamba sio tume huru.